Siri ubora wa Joseph Guede kuwa na msimu bora toka ajiunge na Young Africans. Mshambuliaji huyo aliyekaa nje ya uwanja kwa zaidi ya miezi mitatu tangu alipoachana na Turkspor ya Uturuki amehusika katika mabao matano kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Mshambuliaji wa Young Africans Joseph Guede amezungumzia mambo manne yaliyomrejesha kwenye fomu haraka huku akiweka wazi mipango yake msimu ujao. Joseph Guede aliyetoa Jangwani katika dirisha dogo la usajili lililopita, awali alionekana kuwa na mwanzo mgumu katika kikosi cha kocha Miguel Gamondi, lakini kadri muda unavyosonga ameonekana kubadili upepo kiasi kwamba kuwazidi kete mastriker Clement Mzize na Kennedy Musonda ambao amekuwa akigombania nao namba na hata baadhi ya viungo wa timu hiyo. Mshambuliaji huyo aliyekaa nje ya uwanja kwa zaidi ya miezi mitatu tangu alipoachana na timu ya Uturuki amehusika katika mabao matano kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Akizungumza na Choice Sports amesema baada ya kuanza kazi kwa presha, akitakiwa kuthibitisha ubora wa wachezaji wenzake na makocha wa timu hiyo walikuwa upande wake wakimjengea kujiamini, wakiamini ya kwamba mabao yatakuja tu. Amesema licha ya presha kubwa iliyokuwa ikimwandama, watu hao waliendelea kuwa na imani naye huku wakimpa mazoezi na mbinu tofauti zilizomsaidia kufanya vizuri. Kwanza, kocha Gamondi na Musa Ndao kwa pamoja wamekuwa na programu maalum waliokuwa wananipa ambayo imeongeza nafasi ya kurudisha kiwango changu mbele ya uso wa goli na kulirejesha kwenye ubora ambao nilikuwa natamani kurejea kwenye zile mbio za ubingwa wa kufunga, lakini nikipata nafasi ili kutengeneza kwa ajili ya timu. Wengi ni wachezaji wenzangu, hakuna kitu bora kama wenzako wanaona kwamba una kitu, licha kwamba nilikuwa nahitaji muda, ilikuwa ni kila kitu nikimaliza mazoezini au hata mechi, unaona wananifuata na kuniambia kwamba mabao yatakuja au nikifunga mazoezini watafurahi. Guede ameongeza kuwa ushindani na washambuliaji wenzake ulimuongezea presha na kuamua kwamba ni lazima nipambane zaidi kwenye mechi za timu ijayo ili niweze kufunga na niweze kupata nafasi. Ilikuwa ukipewa nafasi ya kuanza unaona kabisa ili nipate nafasi mchezo ujao natakiwa kufunga hii mechi ya leo niliyopewa muda, na kama ikitokea hujafunga na ukatolewa na aliyeingia akaja akafunga moja kwa moja inakunyima raha. Hii inakufanya kuongeza juhudi zaidi, amesema Guede. Mshambuliaji huyo raia wa Ivory Coast amesema uwepo wa viungo bora washambuliaji pia umemwezesha kufanya vizuri kwa kuwa alikuwa na uhakika wa kufunga mabao akiongezewa nafasi zilizokuwa zikitengenezwa na kina Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli. Katika mabao matano ambayo Guede amefunga Young Africans katika ligi, ameonyesha ubora wa kukaa ndani ya eneo la hatari akitengenezewa na mabeki Lomalisa Mutambala, viungo Khalid Aucho, Mudathir Abbas, Clement Mzize na Kennedy Musonda. Kila mmoja amempa assist moja moja. Msimu ujao sasa, akizungumzia msimu ujao, Guede ameweka wazi mipango yake akisema kuwa anataka kuwa na kasi kubwa ya kufunga. Nimeona na nimezoea mazingira na ushindani wa ligi ya Tanzania, hivyo msimu ujao ninausubiri kwa shauku kubwa, kwani nitaendeleza moto zaidi ili kuhakikisha naiwezesha timu yangu Young Africans kupata mafanikio mazuri zaidi ya haya, ambapo nimekuja katika kipindi cha dirisha dogo la usajili na nimekuwa miongoni mwa wachezaji walioandika historia kuivusha timu kwenda robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kuipa taji la tatu mfululizo timu, lakini pia ni taji la 30 katika historia ya klabu hii pendwa hapa Tanzania.